Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli kwa mpango huu wa umeme vijijini. Sasa hivi katika vijiji vyetu vilivyo vingi umeme unawaka. Katika wilaya ya Mvomero tuna vijiji 130. Lakini mpaka sasa ni vijiji 60 tu ambapo umeme haujawaka, lakini harakati za kufikisha umeme katika maeneo hayo ipo na inaonekana. Kwa hiyo tunashukuru katika hilo. Tuna wananchi wetu sasa hivi wananufaika sana na uwepo wa umeme, kwa sababu sasa umeme si hanasa tena katika nchi yetu. Umeme ni nyenzo muhimu sana katika masuala ya uchumi. Wananchi wetu hapa ni wakulima, wafugaji na wengine ni wavuvi wadogo wadogo. Bidhaa hizi wanazozipata katika ufugaji, kwa mfano maziwa, zinahitaji kutunzwa na yanatunzwa katika majokofu, na majokofu haya yanatumia umeme, ndio nyenzo muhimu sana katika kutumia majokofu. Kwa sasa hatuna tatizo tena la utupaji wa maziwa kwa kuharibika. Maziwa yanatunzwa na wakati ule wateja wanapopatikana, basi wananchi wetu wanaweza kuuza maziwa kwa muda mwafaka, na hawalazimiki kuuza kwa bei ya kutupa. Wanauza kwa bei ambayo inatosheleza gharama za uzalishaji na kuwapa faida. Hili ni jambo ambalo ni kubwa. Lakini katika maeneo mengi ya vijijini sasa hivi wameshabadilika. Wameacha swala la kukoboa mpunga kwa kutumia kinu za mikono. Wanatumia sasa kukoboa mpunga kwa kutumia kinu zinazotumia umeme ambazo ni za gharama nafuu sana. Kwa hiyo wananchi sasa wanatumia nyenzo rahisi katika kuhakikisha kwamba wanamenya mpunga wao kwa kutumia mashine, wana saga mahindi kwa kutumia mashine. Kwa hiyo hili jambo lililofanyika ni jambo kubwa sana. Lakini tunayo matumaini makubwa baada ya kuzungumza na wenzetu hawa wa Wizara ya Nishati kwamba vijiji vilivyobaki umeme utakamilika. Tumeona hapa kuna program kama mbili za ziada, kama tatu za ziada ambazo zitatusaidia kukamilisha umeme katika vijiji hivi vilivyobaki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanamvomero kwamba badala ya kukaa tu sasa, wachangamkie fursa, waunganishe umeme huu wa gharama nafuu, na vile vile wahakikishe kwamba fursa hii inayokuja wanaitumia kujiimarisha kiuchumi. Asante.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.